Akalewa, akazaa, akawachwa tena, akaenda akazaa. Siku moja nilikuwa nawafundisha hapa na madhabahu za kwetu. Babangu alipokufa, mamangu tulibaki na mtoto wa miezi 2. Na kwa sababu ya hii madhabahu watu hawaelewi na wala hawakujua wala hawaelewi. Hata ukieleza mtu atakurudisha kwa dini yake. Hai, mimi ni mtu wa dini fulani. Hai. Pele ndugu kwa kiri. Kameri kusia msalaba ndugu. Bwana asifiwe sana. Na hiyo mimi sana sana huwa nakataa. Huyu mtu mnasema ati Bwana alikuwa anampenda sana, ndio ameenda. Sisi tulikuwa tunampenda, lakini Bwana alimempenda zaidi. Na huyu mtu asikamkana na kifo. Hai, mimi usiamini. Bwana asifiwe sana. Ama mtu ameenda amewacha mtoto wa miezi 2. Huyu mtoto atalewa na nani? Tulimlea na maziwa ya ng'ombe na akakuwa vizuri. Na tena wacha niwaeleze kitu mambo ya madhabahu. Kama hatutafungua masikio, bado tuko na shida kubwa sana. Huyu mama si bwana ameenda mwezi wa 8. Hata bado hatuja bado. Ngolo ndere horeshere. Disemba ilikuwa hairuki tarehe 10. Neshimuko ikira kindwa yamangu aki jamhuri mwawe ishana kindo nambo rimeso. Na tena mmerudi mkawachua ile ile kiale ambapo tulikuwa tunategemea mama atamlea. Tukaanza kulea na nini? Na maziwa. Ikaendelea, yule msichana yule dada yangu, huyo huyo dadangu akaolewa, akafuatwa na ile ile madhabahu. Siku alikufa, aliwacha mtoto wa miezi ngapi? 9. Ani sasa ni unajua ile kitu ambacho kimetesa watu wakati wa mbeleni. Nataka tufundishaje mambo mengine muelewe. Wakati wa mbeleni watu waliwekwa kwa wachawi sana, ati amerogwa, si ndio? Sasa watu wengi walishika ile laini ati amerogwa, na mtaonyeshwa mchawi wenu wa kijiji ati fulani ndio ameroga huyu mtoto. Hata mtaonyeshwa mzee fulani, mzee fulani ndio ameroga. Lakini nikakuja kuchunguza, mimi sikatai kama hakuna uchawi, lakini uchawi mkubwa ni maagano iliyowekwa kwa boma. Maana ile ndio unarudi uchawi. Hata kama kwa boma kuna vikapu, lakini uchawi mkubwa ni maagano. Maana ile hairuki. Kama ilisetwa mwezi wa 4 iende na kijana, lazima itaenda. Kama ilisetiwa iende na msichana na kijana, lazima. Kama ilisetiwa mwezi wa 8 mwanamume afe na wache watoto, ni hivyo hivyo, hairuki. Ile signal isipoondolewa. Kwa Mungu kuonyesha mambo ambayo tumepitia. Na ukisikia mimi nafundisha mambo ya madhabahu, usifikiri ni kitu rahisi. Na hiki tunasikia mama na imefika Disemba. Yule mama hata hakuwa mgonjwa. Mmeacha na mtoto wenu hapo. Baba maziwa. Na ikaenda alipoolewa akaenda. Baada ya siku chache bwanake akaenda. Tukawachwa na hiyo mtoto wa miezi 9. Sasa hata juzi juzi alikuwa amenipigia simu. Sijui kama unanijua, nikamwangalia. Sura zetu zinafanana. Hai, ni mimi ni mwana Siglo mchini. Ameolewa hapa. Sijui hapa Chabia hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa yale madhabahu wewe mwenyewe ukiangalia kama mtu wenu alikufa mwezi wa 8 kwa mfano, na miaka yake haikuwa imefika, jua kwamba kuna signal inazungumza pale. Na ukiangalia signal nyingi zimewekwa miaka 32, 33, alafu ingine 38, ingine 40, 41, hairuki hapo. Alafu utakuta signal zingine ni mansolo, Anakufa na miaka 50.